Chukua mtoto, anamchukua, anaambia watu jamani, saidieni, wanamchukua mtoto, wanamchukua mtoto. Sasa watu kumbuka, wanang'atwa na nyuki, watu wanasambaratika, hawawezi kusogelea.
Hawezi kusogea.
Yaani ikafika jeneza limeachwa peke yake. Huyo mama yeye alikuwa amebebwa na kiti cha plastiki kwa sababu alikuwa hajiwezi. Kwa hiyo hata kuamka pale hakuweza. Kwa hiyo ile tukio aliliona vizuri kuliko mtu yoyote. Anakwambia shangazi, anakwambia mbabu, yani alikuja mbabu amebeba fimbo, amevaa nguo za kizee, amefungua jeneza, amemshika mtoto mkono, anamtoa, anaondoka naye kabisa mpaka anapotelea kwenye watu. Anaona kabisa hilo tukio. Na sio tu shangazi, baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka kuona ile tukio kwa uzuri kwamba ni kitu gani, waliona. Padri sasa alikuwa ameshaondoka.
Amekimbia.
Padri alikimbia, hata watumishi hawakuonana.
I say, ilikuwa hatari.
Padri yani mimi mtu nilimuona kabisa ile padri ndo nilimuona waziwazi juu ya ile nguo yake ilikuwa inamtofautisha na watu wengine.
Alikuwa anaonekana anakimbia kabisa.
Ehe, alishika hiyo nguo yake, alishika na hiyo maji, hata Biblia ilienda kando.
I say, ilikuwa si mchezo.
Alibaki tu na yale maji aliyemwagia kule kwa kaburi ambao wanashikaga, na ile nguo yake akatoka kule maeneo ya mgombani, akatoka akapita mpaka kwenye gari, akawasha gari akaondoka. Hata wale wanakaaga wasaidizi wake wanaovaa nguo kama yake, wale waliwachwa na padri pale msibani.
I say,
Padri akaondoka zake. Baada kama ya dakika 5 hivi kukatulia. Saa hizo watu wamesambaratika. Waliokuwa maeneo ya makaburini ni wale wachimba makaburi ambao wanakuwa wameshalewa, hawaelewi, wale wanaokuaga yani ehe, wale wachimba makaburi ambao wanangoja swala moja tu, kushuka makaburini, kupokea mwili, kuuingiza.
hawaelewi wale tayari wako na alcohol kichwani.
Yani ndio kazi wanakutaga, ndio pati yao. Ni wengi wanakuwaga vijana. Kwa hiyo wakiwa wanachimbaga makaburi wanapelekewaga pombe kule, bia, pombe za asili, mbege, kama mbege ndio sana. Wale ndio hawakuweza kukimbia, na wale ndio tukio waliliona very perfect pamoja na anti. Hata mume wa anti aliona. Hata wale wapambe wa hawa wanakuwaga wasaidizi wa padri, wanakuwaga vijana fulani hivi wanavaa kama magauni yanafanana kama na padri hivi, lakini sio kote. Pia waliona hicho kitu. Basi baada ya kutulia kidogo, kutulia hadi migomba ilikuwa imeanguka. Yaani migomba ingine ilianguka kabisa, yani hapo shambani kwa shangazi paliharibika. Yaani palikanyagwa, yani kulivunjwa vunjwa. Kukatulia. Watu waliokuwa wameingia ndani ndo wanaanza kutoka. Watu ndo wanaanza kushangaa, watumishi ndo hawamuoni padri. Wajomba zake na Shosa ambaye ni baba zetu sisi, baba yetu mdogo, na kuna baba zetu wengine wadogo wa babu mwingine, ndo wakakasirika, wakafunga jeneza, wakaingia kwenye kaburi, wakapeana jeneza, wakaanza kufukia.
Wamefunga jeneza ndani pakiwa pako na maiti.
Yaani jeneza lilikuwa lishafungwa kuanzia walivyomaliza kuaga pale nje. Umeona? Na swala la jeneza kufunguliwa mtu kutolewa, waliona wachache. Kwa hiyo watu walikuta jeneza limefungwa kama lilivyofanyaje? Lilivyofungwa. Kwa hiyo wale
Wakiamini ndani kuna maiti.
yani ule mzongozongo tayari hakuna tena alikuwa na imani hata na ile maiti. Watu walikuwa wanataka kumaliza swala tu la kufukia basi liishi.
Liishe.
Basi kulivyotulia watu ndo wanachomoza. Yaani ule binadamu anakuja kuzikwa na watu hata dhati hawafiki. Watu walishakimbia na wengine kuko na mdada alikuja kuzika akikuwa mjamzito, alianza kujifungua hapo hapo.
Wachache sana.
Yaani vitu viliharibika. Kuna mapikipiki, mabodaboda walikuwa wamepaki karibu, hizo bodaboda zimeangukia watu, watu wamekanyagana kanyagana, yani kumeenda hovyo sana.
Kuna watu ambao walikuwa wanakimbia nyuki na kuna watu ambao waliona wenzao wanakimbia kwa wanakimbia hawajui kimetokea nini.
Kumbuka msongamano, ehe.
Labda walihisi maiti imefufuka hapo.
Yaani unajua watu wa msibani si kuna wanakaa nyuma nyuma. Hata wewe fanya uchizi mmoja kwa msiba tu na wasikukamate, lakini acha watu wamekusanyika, wewe toka mbio uone vile utafuatwa na watu wengi wakikimbia. Kwa sababu kwanza sehemu pakisha kuwa na maiti, hata ukiko kuna uoga.
Yani kuna uoga fulani.
Kwa hiyo watu wanakuja kurudi rudi hati ni hawafiki 30, ni wachache. Wengine wote ile ngori iliwakimbiza, yani watu walishatawanyika vibaya. Watu wachache tu, akina baba mdogo akasema leta, leta shuka, wakaitana kwa majina, mtu fulani shuka kakaburi, shuka shuka. Wakapeana mwili wakaweka, vijana leteni sepetu, wakaanza kufukia haraka haraka. Hata sijui zile taratibu, sijui mama wa marehemu alete sijui mashada, hakuna.
Msalaba watu walijiwekelea, leteni hao mashada watu walijiwekelea. Mishumaa ilikuja kuwashwa jioni. Watu walishasambaratika kwa hilo hicho tukio lililotokea hapo. Basi watu wakawa ndo kwenye sintofahamu kuliko, yani ndo hot story, ndo hot story. Kama wanafunzi ndo walipata shida mpaka watoto wenyewe walivunjika. Wanafunzi ndo walikanyagana vibaya, wengine walivunjika, wengine walizimia, yani ilitokea, yani kuliumana vibaya, yani kulienda vibaya sana. Basi jioni jioni watu ambao walitawanyika. Nyie sasa ndo mko na msiba, hamwezi kuondoka. Watu wengine wote wamefanyaje?
Hapo ni kwenu, mwezi mkapakimbia kwenu.
Ehe. Na kule baada ya msiba ni kukula. Watu lazima wale watu wanaandaaga mavyakula mengi sana. Sijui kama ni kote, lakini huko Uchagani ndio hivyo, yani msiba unaheshimishwa. Watu wanakula hapo mapilau, mabia, manini. Watu wanafanyaga hivyo vitu. Sasa kwenye kula kula, kwenye kula kula, kwenye kuchotea chotea watu pombe, mbege. Mbege inaekwaga kwa mapipa. Alafu wanaweka kwenye, kuna wazee wa heshima wanapewaga na kata. Watu wazima wazima wanapewaga mbege na kata. Lakini vijana vijana wanachotewaga kwa vikombe fulani hivi vya plastiki, wanaviita chubuku. Watu wamechota chota mbege, wamechotea chotea watu ndani ya pipa moja la mbege, ile mbege inakaribia kufika mwisho, yani watu washachotewa inakaribia kuisha. Watu wanakuta paka mkubwa amekufa ndani ya ile mbege.
Ndani ya mbege na watu washakunywa.
Washakunywa mbege karibia yote.
Yaani kwa umekunywa na mapaka jamani.
Watu wamekunywa paka, yani paka ambaye yani kwa muonekano ule paka ni paka alidondokea kwenye pombe muda mrefu, paka manyoya yananyonyoka na ni paka mweusi.
Oh.
Na imagine hiyo mbege wameichotea asubuhi.
Watu wameanza kunywa kote huko. Na wewe ulikunywa?
Pia mimi nilikunywa kwa sababu mbege ni tamu. Sasa mimi sikujua kama nili yeah, of course.
Ah, mbege ni tamu.
Ukweli ndio huo, mbege ni tamu.
Kweli?
Yeah. Sasa hiyo mbege watu waliweka kwenye hiyo pipa asubuhi. Hiyo pipa ilikuwa empty. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mbege ilikuwa mapipa mengi, hiyo ndio ilianza kuisha. Yaani watu wanachota zile ndoo za mwisho mwisho, watu wanashangaa hiki nini? Sijui unaelewa. Walivyokiona kile kitu hawakuongelea watu wa mazishi, waliita tu wale family members. Njoo uone, njoo uone. Sasa mama akaniitia huo udaku kuja uone. Nikaenda kuona. Yaani paka mkubwa mweusi, yani manyoya yananyonyoka, ni kashalainika kama utafikiri alidumbukia muda mrefu.
Yaani ameshaanza kuoza.
Sijui unaelewa. Utafikiri alishadumbukia muda mrefu na kati hiyo mbege watu wameiweka asubuhi.
I say.
Mimi nikamwambia mama, na yule si alisema aliyemkuta ndani ni paka mweusi. Na hiyo mbege imewekwa huko mshaloni huko huko ambako babu anakaa. Na ndiko huko kwa siku ambako paka alifanyaje?
Alimuona.
Alimuona. Basi maswali yanazidi kuwa mengi. Watu huko nje wanakata mbege kama kawaida, mtu alisha fariki, mapilao yamepita, ni mabia, ni masoda, mbege inakatwa tu.
Na ni mbege hiyo hiyo ambayo alifia paka humo.
Yaani ilishakata pipa ingine hapo inakaa kama na ndoo 15 hiyo.
Pipa ambayo ilikutwa na paka ndio pipa ambayo mbege ilianza kutumika, ambapo mlikunywa wote na wewe ukiwemo,
Ehe, kuanzia asubuhi ambao watu wengi, na mimi nilikunywa asubuhi.
na uliona ina testi tofauti kidogo, ama
Yaani mimi siku concentrate as long as vile ina smell mimi naipenda.
utamu ukazidi, ama
Yaani vile inavyonukia ukiweka na Coca-Cola inakuwa cocktail nzuri.
haukuhisi kitu chochote kwamba I say nimekula hii paka labda na nini nini?
Baada ya kuona sasa paka unafanyaje tena? Hakuna minsi. Sasa kitu mawazo yanaanza hapo, au wote tuliokula pombe ya paka tutakufa. Yaani unajua kitu kama hicho. Sasa mimi nikawa ndo na relate matukio, yani stories zinakuwa nyingi kwamba alitoka akakuta paka ndani, akamtoa paka kama hivyo. Basi watu wengine huko nje wanaendelea kunywa mbege kama kawaida, ila wanafamilia ndo tushajua bwana mbege zinapaka. Kwa hiyo watu wengine wenye kinyaa wameshaenda kutapika huko, wenye nini. Lakini sina kinyaa ya kutapikaga kitu nikiisha kila. I thanks God for that. Kwa hiyo nikaishi tu.
Na kitu kizuri kama mbege huwezi ukitapika wewe. Si umesema mbege ni tamu.
Pia kurudisha mbege ya gharama ya watu wameweka huko vitu vyao siwezi. Nikajikaza.
Sawa.
Basi huo muda ukaenda, kafika usiku, usiku watu bado mnalalaga msibani mpaka kuna kitu wanaita matanga. Wanakwambia kufanya matanga. Ule usiku tu watu wanachezaga karate, wanachezaga kamari hivi. Ule upepo ukarudi tena.
Ule wa nyuki.
Ehe, lakini haukuwa una nyuki, haukuwa na nyuki wala vumbi wala ukungu, ulikuwa tu upepo wa kawaida.
Upepo.
Watu wanaenda wanakuja kuangalia kaburi Limedidimia. Yaani hicho hilo swala la kaburi kudidimia linatokeaga sana kama mkimzika mtu alafu mvua ikanyesha. Asubuhi lazima mtafute kweli kaburi liko wapi, linaingia ndani. Hamna mvua, hamna nini, kaburi wamelipandisha vizuri, wameweka na mawe na nini. Ule upepo ulivyokuja kaburi likadumbukia tena.
Kakabaki kashimo.
Pakabaki kashimo, lakini kaburi ukiangalia hivi unaliona kuanzia yale maua maua nini nini. Wakasema watajengea kesho yake. Basi ikawa ni story ipo hivyo mtaani. Asubuhi watu wakaamka wakaweka mawe vizuri. Mama yake ndio yupo hivyo bado hajisikii vizuri, hajisikii vizuri. Sasa kwenye huko Uchagani kuna mila wanakuaga nazo. Mtu anakufa anakuambia sijui anaenda kumchukua kwa wajomba.
Wanamchukua.
Wanaenda kumfuata marehemu kwa wajomba. Yaani kuna mila, kuna mila zao sijui ni nini, sijui ni nini.
Wachaga hao.
Sasa kwenye zile hizo masuala ya mila zao, kama baada ya siku tatu, baada ya lile tukio, sasa ndio hizo siku za matanga, kama sio siku tatu, sijui wanawake ndo wanakaa siku tatu, wanaume siku 4. Baada ya hiyo siku ya matanga, sasa watu wanaenda kutafuta vyombo kwa ajili ya kuweka mbege. Yaani hizi ndoo, mapipa, manini. Wakaenda kwa huyo mama kuomba nini? Yaani tena ni wake za kaka zangu mimi. Ndo waliambiwa ndani ile nyumba mkaombe nini? Vyombo kwa ajili ya kutujaze mbege. Hiyo siku ya matanga wanakujaga watu wengi sana. Wakaenda, walivyoenda wakamkuta mtoto wake na huyo mama. Alikuwa anasoma kitu kama form 3 hivi. Wakamwambia tunaomba ndoo, alikuwa anafua hapo nje. Akamwambia ingieni hapo ndani mchukue, ziko hapo pipa. Waliomba pipa sio ndoo. Akamwambia ingieni hapo ndani kuna pipa mlichukue. Wakafungua mlango wakaingia. Walivyoingia wamechukua pipa ile, wanarudi wanaona nyuma ya mlango kuna mtu. Sio, unaelewa?
Mtu.
Kuna mtu, yani nyuma ya mlango kuna mtu, yani kuna mtu ambaye sura haionekani.
Nani huyo?
Wifi yangu mmoja akachukua tochi kumulika. Kumulika ndio yule mtoto aliyefariki. Ndio yupo nyuma ya mlango kwa huyo mama. Akapaniki akarudi mbio akasema mimi nimemuona yule mtoto nyuma ya mlango. Hao walikuwa wawili, huyo mmoja hakuona. Huyo wifi mmoja ndo alimulika. Huyo wifi yangu anakuaga mkorofi sana, ni mgogo. Yaani ana ukorofi wake tu, yani vitu vya ni mtundu mtundu.
Mtondo mtondo tu.
Alivyoona akaona isiwe kesi, akatoa simu akapiga tochi akamulika. Kumulika akamuona, si anamfahamu kwenye picha. Yaani mtu ukifa automatically unakuwa famous kwa muda mfupi. Kwa hiyo wifi alivyomuona ni ule ule mtoto aliyemuona wapi? Amefariki. Wakarudi mbio pale wakasema tumemuona ule mtoto nyuma ya nini? Nyuma ya mlango. Alivyosema tu hivyo, hiyo story ilivyomfikia babake na Bina, akaenda akarudisha ule mlango, akamkuta kweli naye akamuona mtoto yupo na zile zile nguo alizovalishwa akazikiwa, ndio yupo pale pale nyuma ya mlango kasimama tu.
Wakachukua hatua gani?
Hashikiki, hafanyi chochote, yani yupo tu, yupo.
Ashikiki kwa maana gani? Ukitaka kushika hivi hayuko physical,
Yaani ukitaka kumshika hashikiki. Hayupo, lakini ni yuko nyuma ya mlango, yaani yupo kama hewa.
kama hewa, ila mnamuona.
Watu wanamuona, mimi sikuenda kushuhudia, watu walioenda kushuhudia walisema wamemuona.
Kwa ni kama kivuli.
Yupo nyuma ya mlango, na yupo nyuma ya mlango kwenye nyumba ambayo na yenyewe ni mshalo kama huyu wa kwa babu, yaani nyumba ya asili.
Mshaloni
Huko mshaloni nyuma ya mlango ndio yuko. Basi baba yake kwanza ile kumuona mtoto alipaniki, akazimia, wanaume wakaja wakamchukua. Hivyo huyo mama akaenda polisi, watu wameingia ndani kwangu, sijui anasema kuna mtu, sijui nini nini. Yule mama akawa amewekewa ulinzi kwa sababu ya raia walileta nini sana, tutamchomelea ndani, sijui nini nini. Basi polisi wakafanya fanya hapo vitu, ikakiki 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 ikakiki, mwisho wa siku story ikafanya nini, ikatokomea. Yaani wakaongea, akachukuliwa msukule, kafanywa hivi kafanywa hivi, mwisho wa siku as you know things as Gandhi.
napotea.
Story inasemekana, watu watajitahidi kufanya hiki, watu watajitahidi kufanya hiki, lakini story ikapotea. Maisha mengine yakafanyaje? Yakaendelea. Bina akawa amepotea in that way. Story yake ikawa imeishia hapo.
Ese ilikuwa mbaya sana hii.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
Yani watu kama wachawi sio watu wa kuwaacha kabisa, sio watu wazuri.
So watu wa kuacha.
Kwa sababu imagine huyo binamu yako alikuwa ni mdogo sana, alikuwa na future kubwa sana, alikuwa na malengo yake.
Kwa ni mdogo
Hata mtihani wa darasa la 7 hajaufanya.
saba hakufanya. Na nini, alikuwa anafanya kazi, anakata majani jamani, majani ya ng'ombe.
Kilichomponza ni viatu.
Kama ikifika Jumamosi ni anakata majani anapeleka sokoni, majani ya ng'ombe.
Na huko kuna huko porini, huko Moshi kuna pia kitu kama mafagio waga wanauza 100. Anaenda anayakata, anapeleka sokoni anauza. Yaani kama akiwa na umri huo mdogo, na hizo nyasi zina miiba sana.
Akiwa huo na umri huo mdogo.
Yaani kama majani ukikata lazima ukute mkononi kuna vidude vidude vyeusi vingi. Miiba inakuwa inakatikia. Lakini imagine ni mtoto anaenda, anajipatia mahitaji yake, anajinunulia shati yake peke yake kwa kuuza majani. Ni mtoto ambaye anatry kumsaidia mama yake, afu ndo mkubwa wa kike. Yaani alikuwa ni mtoto anafanya kazi. Na ubaya alikuwa ni mtoto mrembo, ni mrembo, yani kana kuwa katoto, yani kana nidhamu, pia ni karembo. Na hata ukikaa naye, yani vitu anaongelea, anakuaga anasema nataka nijenge kwetu nyumba ya matofali, nipake rangi kama hii, niweke hivyo. Yani ni mtoto anaona kako vizuri.
Kako vizuri.
Na sio eti watoto wakorofi. Yaani kama kitu mimi alikuwa ananishangaza, huko ukienda pori, huko kuna kwenda porini kwa ajili ya kuchukua majani nini nini, mzigo wake wewe huwezi kubeba. Yaani huo mzigo ambaye atafunga kwa ajili ya kuelekea nao nyumbani, unakuta at the same time anataka kubeba majani, at the same time kwenye hayo majani anataka afunge baadhi ya kuni zake mbili tatu, anakuambia hizi za kupika chai ya asubuhi ili nisichelewe shule. Ikifika jioni anaenda kuokota masago, kuna madude anaitwa masago. Ukimkuta anafagia mbolea, hiyo mbolea ukiita watoto wa mjini hapa, hiyo mbolea watafagia watu 10 ya ng'ombe ndio waitoe.
Alikuwa mchapakazi.
Lakini yeye anatoa mwenyewe kwa mbuzi, anaenda anazungushia kwenye migomba. Stori yake ikaishia hapo, akafariki mazingira kutatanisha, ndoto ikaishia hapo. Yaani vitu alivyoviona kwenye maisha yake vikazima kama mshumaa ambao ulikosa mafuta ghafla. Vilififia, vikafifia, watu wakajitahidi kweli kuwekelea ukingo na ukingo ili upepo usifanyeje, usiuzime. Lakini hakufanikiwa kumake it. Baada ya miaka kama mitatu naambiwa yule mama aliumwa. Aliumwa sijui ugonjwa gani. Huo ugonjwa anakwambia alitoka tobo.
Tobo.
Tobo usawa wa ziwa, yani kama kwenye mbavu huko.
Kidonda.
Kidonda yani kikatoboa, yani kwa hiyo watu walikuwa wanaangalia hapo wanaona huko ndani.
Ni kansa.
Hospitalini watu kama kansa, hospitalini wamemwambia rudi nyumbani. Watoto wake wa kike hawamuuguzi. Yaani wanamwacha mama yao ndani hivyo. Akafariki. Alipofariki, kwenye kufariki unaambiwa alikukuruka, kwa hiyo akadondoka, akaingia uvunguni. Na saa hizo hamna mtu anakaa naye. Kwanzia watoto walishakuwa wakubwa wameenda mjini. Hakuna mtoto ambaye anakaa naye. Kwanza watoto wake wenyewe hawasubutu kumpa mama yao mjukuu. Kwamba eti kakae kwa bibi yako, hawawezi.
Alikuwa anafahamika ni mchawi.
Yaani kama hiyo story ya Shosi ndio ilikuja ikamweka hadharani kabisa.
Kwa vitu vilivyojionyesha.
Vitu vilijionesha. Kwa hiyo ni mama anakaaga ndani kwake tu mwenyewe. Anapika huko mwenyewe, anakula mwenyewe hivyo. Alivyoumwa huo ugonjwa wake akarudishwa nyumbani, hakuna mtu wa kumuuguza, hakuna nini. Akakaa yuko peke yake, watu wanaenda tu kama kushangilia. Mtu akienda anamwambia katoka tobo, mtu anamwambia ametoka tobo, ngoja nikalione. Mtu anaenda kama kutoa pole, kumbe anaenda kuona tobo. Yaani watu wakawa wanapeana taarifa. Kwenye kufariki unaambiwa akakukuruka, akadondoka, alivyodondoka sijui aliingia uvunguni. Watu wanakuja kugundua humo ndani kuna maiti tayari ameliwa macho yote na mdomo na panya. Panya wamemkula macho, wamemkula na mdomo. Yuko tu, yani ameshaliwa, anaoza sasa harufu inatoka. Ndio watu wanakuja kusema mtu fulani mbona hatumuoni? Wanaenda wanamkuta tayari yuko kwenye hiyo hali. Watu wakawa wanasema ni laana vile ameua watoto wa wenyewe, vile amefanyia watu ubaya, ni laana. Watoto zake walivyokuja huko hawakutaka hata mambo mengi, hata kwenda kuita padri hamna. Liita watu wachache. Ukitaka watu kwa shughuli yako ni mbegi, yani hiyo ndio protocol ya kwanza.
Kwa Wachaga nani first priority ni mbege.
Tena wale watu ambao wako na stress zao. Msiba wake unaambiwa hakuna watu walienda. Ni hao watoto wa kike walitoa hela wakaleta mbege, wakaita vijana wa kuchimba kaburi jeneza. Watu kama 20 30 wakafukia fukia story na yeye kukaisha.
Walifikia fikia tu.
Hata ukienda Moshi sahihi shamba lake limekuwa kama msitu, hakuna hata mtu analima huko. Yaani kumejiotea manyasi, watoto hawarudiki hata nyumbani. Yaani kuko vibaya kwa sababu wenyewe wanakuambia watoto wana beef naye, hata baba yao alifariki mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo wao na mama yao pia kulikuwa hamna maelewano.
Mwisho wa siku hakuna faida ya hivyo vitu, mambo ya uchawi na nini.
Hamna faida, yaani kumetelekezwa, kupo vibaya.
Amekufa kifo cha kuzalilika.
Story yake ikawa ikaisha hivyo.
Yaani akafariki mazingira ya ajabu, amefariki panya wamemkula, amekuja amezikwa ovyo ovyo, watoto nyumbani ndo wameisha patelekeza kwa sababu yani ni vyote ni vitu ambavyo vimetengenezwa na nani? Na yeye. Yaani kama ndo hayo mambo kweli alifanya yakamuua mume wake hivi hivi hivi, ndio maana tata watoto wameenda hawarudi. Japokuwa naye alishatia madhara kwenye jamii nyingine. Kwa wanajamii, watu wameshapoteza wapendwa wao.
Ya, na sio madhara tu, ameacha vidonda vikubwa kwa watu.
Watu wamebaki na majeraha, na yeye ndo amepatwa na hayo matatizo, alishafariki na yeye. Basi kawa hivyo.
Sawa.